You are right. Wakati fulani kwenye mpira mwalimu ndo anayejenga timu. Unajua, unaweza kumuuliza mwalimu mchezaji wako bora kwenye timu nani, akamtaja mchezaji ambao wewe wala hukumtegemea. Ni kutokana na vitu ambavyo yeye amevipanga na vinapitia kwake na vinakuwa successful, sio? Lakini wakati huo maybe yeye sio star wa hiyo show nzima wa hiyo timu, lakini mwalimu akikaa na wewe akikwambia, bwana, unajua nyie mnaangalia vibaya, muangalie fulani fulani ndo roho yangu mimi, asipokuwepo yule. Au nyinyi wenyewe kwenye timu mnaweza mkakaa mkawa mnajua kwamba dana tuna star mtu fulani, lakini bwana timu hii ili iende fulani lazima awe yuko sawa.
Kuna mtu anatakiwa
Na ni kwa nini? Kwa sababu huyo ndo silaha ya timu nzima, yaani watu wako comfortable kwa yeye akiwepo kwenye majukumu yake. Ndio mpira unavyocheza.
Lakini pia samani nilipenda swala la Kiza na natamani nichangie kitu hapo Kiza.
Okay.
Karibu sana.
Karibu, karibu.
Mimi sehemu ambayo naamini Hemed Morocco ni silaha yake asili ni kwenye maandalizi.
Silaha yake ya siri, secret weapon.
Kwenye maandalizi nazungumzia kwamba hajatengeneza wachezaji ambao wanafuata maelekezo. Amejaribu kuwafanya wachezaji wake kuwa wabunifu kiwanjani, yani kuelewa situation ya mchezo na kutatua matatizo ndani ya uwanja. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona, Stars siku hizi Juma wana uwezo kubadilika kutokana na hali ya mchezo. Unajua kuna timu inaweza ikashindwa kuadapt kutokana na mchezo namna ambavyo wanabadilika.
Ndio.
Wenyewe wakabakia kwenye mpango wao ule ule. Lakini ukiangalia wachezaji wetu, kuna muda unaweza kukuta mechi ipo kwa mpinzani, Stars inashambuliwa sana, lakini bado wanaweza kuhimili pressure na kuzuia.
Ndio.
Kuna muda wanaweza kaamua wenyewe kucheza. Kuna muda wanaweza kaa tu wanasubiri kwenye transition. Ni timu ambayo inabadilika badilika katika kila namna. Kwa hiyo nafikiri wamefanikiwa hapa kwenye haya maandalizi. Ili kupata ile balance yote inaanzia kwenye maandalizi.
Na nikuongezea hapo, Stars hawaogopi tena kama walivyokuwa wanaogopa wakicheza timu kama hivyo wanavyocheza Morocco. Sisi wenyewe tunakaa hapa tuna discuss Morocco sijui nini. Wachezaji wala hawako kwenye hiyo tension kama walivyokuwa wanakuwa mwanzo.
Yeah.
Sababu ni kwamba wamezicheza hizi game mara kibao.
Ila tu wanaheshimu.
Wamegema wanaheshimu kwamba hawa ukiwafanyia mchezo utakuwa hivi na mnakwenda kwa tahadhari bwana, si unawajua Waarabu ikiwa hivi inakuwa hivi, si unajua jinsi ya kucheza nao hivi hivi, wanahimizana. Na ndio maana unaweza ukaona mechi hicho unachokiona zamani ulikuwa huwezi kukiona kwenye mechi nyingi za Stars. Na ndio wakati ambao tulikuwa tunafungwa sana.
Okay.
This is the time nchi yetu imebadilika na inashinda mfululizo kuliko wakati mwingine wowote.
Okay, maybe naenda kwa Ashraf hapo, swali lako utaliuliza.
Ashrafu? Okay. Twende tu.
Nianze, niende?
au Juma
Twende baba.
Okay.
utasahau.
Okay,
Ndio.
tumezungumza baadhi ya vitu ambavyo ni positive, lakini tuangalie pia katika engo ya kurekebisha zaidi, si ndio, kwenye timu ya taifa na baadhi ya mechi ambazo tumeziangalia kwenye hatua ya group stage. Watu wengi wamemtaja sana Kagoma kwamba ndio mchezaji ambaye ana changamoto, wengine wakiamini ana changamoto, wengine wakiamini hana.
Yeah. Wanamtaja kwa changamoto.
Yes, si ndio hivi kama jinsi ambavyo tumekuwa tukizungumza.
Okay.
Nataka tuangalie wewe kwa upande wako ni mchezaji gani au ni wachezaji gani ndani ya kikosi cha timu ya taifa ambao wamekuwa ni regular mara kwa mara, wanapaswa kuimprove maeneo yao ili mechi inayokuja ya Morocco timu isije ikapata shida, yani isije ikapata matatizo kutokana na hayo madhaifu ambayo amekuwa akiyaonesha, au ikiwezekana mwalimu awa drop wengine wacheze.
Mimi nadhani kwenye eneo la ushambuliaji. Nilikuwa naenda uwanjani naangalia zile mechi zote ambazo tumecheza kwenye hatua ya makundi. Na hii michuano kadri unavyozidi kwenda mbele ugumu unaongezeka pia. Watu wanajipanga vile vile kama ambavyo wanajipanga. Changamoto ambayo huwa naiona mimi, huwa tunashambulia kwa washambulia, yani idadi ndogo ya wachezaji kwenye box la opponent. Mechi zote ambazo nimekuwa nikiangalia hatutengenezi pia nafasi kutoka kwenye eneo la kiungo. Mara nyingi tunapita pembeni pia, ambapo possibly pia hata opponent wetu anaweza akawa anajua kwamba ubora wa Stars pia upo pembeni kwenye kutengeneza uhatari mara nyingi. Kwa hiyo natamani kuona kuna zile movement unakuta Mzize yuko peke yake au Nado amepenetrate yuko peke yake. Angalia magoli yote ambayo amefunga, magoli yote yalikuwa yanatokea pembeni. Zimbwe alifunga, michakato yote inatokea pembeni. Kapombe pia alifunga, hata magoli ambayo Nado alikuwa anatengeneza yote alikuwa anapitia pembeni. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba ubora wetu mara nyingi umekuwa huko pembeni huko ambako mawinga na mafullback wamekuwa wakitengeneza hizo nafasi. Kwa hiyo ninachotamani kuona ni kuona zinapotokea zile movement za kuweza siku tunashambulia, tujitahidi kidogo kuwa na idadi hata ya watu wanne kwenye box, kwa sababu Unapocheza na Morocco leo ni tofauti na unapocheza na mtu mwingine. Wakati mwingine unapocheza na timu kama hizi kukupa nafasi mara nyingi inakuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu hii ni robo finali Juma. Unanielewa? Yaani maandalizi hayawezi kuwa kama watu wanacheza kwenye hatua za makundi wakati mwingine, kwa sababu mtu anajua ni hatua ya mtoano. Kwa hiyo hata namna ambavyo hiyo timu itakuwa inazuia itakuwa na disiplini kubwa. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta kwenye mechi mmetengeneza nafasi tatu au nne. Hakuna timu inafungaga hizo nafasi zote. Lakini tukipata hiyo moja au mbili ambazo tunazipata, tutengeneze mazingira kwamba hata tunakuwa na idadi kubwa ya wachezaji wengi kwenye box la opponent. Hilo tu mimi ndo ambalo nilikuwa natamani kuliona. Na kuna siku moja Juma, ukiwa Karatu nadhani tulikuhoji hapo, ulikuwa na ripoti kutoka kule.
Ndio.
Nikakuuliza hilo swali ukasema ulimuona Hemed Morocco akiwafundisha wachezaji akifanyia kazi hilo eneo la kushambulia, ni kwamba watu wawe wana attack zaidi tunapokuwa na mpira. Kuhusiana na issue ya track back tunapopoteza mpira sina shida. Mara nyingi nimekuwa nikiona energy hiyo wako nayo, lakini changamoto yangu mimi ni moja tu, tunashambulia kwa idadi ndogo ya washambuliaji.
Yeah, na mimi kidogo niongeze kwa swali la Kiza ni kwamba unajua pamoja na haya tunayozungumza hapa, tutasifia watu, tutawahimiza watu wengine, lakini kuna kitu kimoja kikubwa ambacho wachezaji wenyewe wanapaswa kujua.
Ndio.
Hii ni mechi ya kufa au kupona.
Ndio. Ndio.
Na msingi wa haya yote tunayozungumza ni wao, na wao wanapaswa kujitolea. Yaani hii ndio game ambao wanapaswa kuongeza kujitolea kiwanjani.
Ndio.
I would like kuona idara zote wakipoteza mpira wana react quickly, wakiwa na mpira wana react quickly, na hata walimu wana react quickly wanapoona kuna itilafu, kuna
Changamoto.
Kufanya mabadiliko.
sehemu panahitajika kitu kingine. Mabadiliko it doesn't mean kumtoa mtu kiwanjani akatolewa wa bench. Yanaweza akafanyika mabadiliko ya ndani, yanaweza akafanyika mabadiliko kwa kumwelekeza mtu nini anakosea na nini kinapaswa kifanyike. Kwa sababu guys, tunaenda kucheza mechi, tunahitaji kushinda, tunaamini tutashinda, lakini hatuchezi na mpinzani dhaifu.
Dhaifu. Ndio.
Tunacheza na mpinzani mgumu, na sisi kwa sababu tumesema tunataka kikombe, hatuchagui mpinzani, kwa sababu huwezi kwenda kufika kwenye kikombe bila kucheza mpinzani mgumu, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa sisi mpinzani huyu ndo tulioko naye. Yale yengine yote yaliyotokea huko, su tumecheza su Central African Republic su na nani, yale matokeo yale hayana maana yoyote kama tutatolewa leo.
Yeah.
So mechi iliyopo kwetu wakacheza wachezaji wetu kama vile ndo tunaanza mashindano leo, ili tutengeneze msingi mzuri kwetu sisi kufika nusu finali is one step to the final ambayo ndio tunayo itafuta.
Okay,
Na mataifa yanayo host mashindano yamevuka. Tunaweza tukasema yamefanikiwa kwa sababu ya uwenyeji.
Yeah, hiyo faida huwezi kuikataa, ipo kabisa, kwa sababu kuna nachomaanisha hapa ni kwamba kuna ile tunasema kuna nguvu ambayo pia wanaipata kwa mashabiki kwa asilimia kubwa sana.
kivipi?
Mfano Kiza, ukiangalia ule mchezo wa South Africa na Uganda, baada ya Uganda kufunga goli la tatu, kuna baadhi ya mashabiki walianza kuondoka kiwanjani, unanielewa? Lakini kuna baadhi ya waliobakia waliendelea kuipa nguvu timu, na dakika 3 ama 4 mbele walipata penalty Uganda. Baada ya kupata goli la pili, angalia ile atmosphere ambavyo ilianza kutapika uwanjani, kushangilia, kuwapa wachezaji hamasa, na wachezaji wakaona kabisa okay, bado goli moja, hawa watu wote hapa wanategemea sisi tupate goli ili timu iendelee kwenye hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo kuna hiyo nguvu ya mashabiki, na ukitaka kujua kuna nguvu ya mashabiki hata kwenye mashindano ya ngazi ya vilabu, hizi timu kucheza home and away kwa Afrika bado kuna advantage. Yaani leo hii Simba au Yanga akicheza nyumbani ana uhakika wa kuchukua alama 9, lakini akienda ugenini mahesabu yanapungua na kuwa sio alama 9 tena.
Yeah.
Anaweza kwambia hapa nipate hata alama 1 kwenye michezo mitatu. Kwa kuna faida. Mfano hata kwenye CHAN 2023 ambayo ilianza Januari mpaka Februari iliyofanyika Algeria. Algeria alikuwa bingwa, si alikuwa nyumbani. Unanielewa? Dhidi ya Senegal alicheza finali. Alikuwa bingwa. Kwa hiyo kuna hiyo faida, na jaribu kufuatilia mataifa mengi ambayo yana host mashindano ni machache sana ambayo yanakuwa hayafanyi vizuri, lakini wengi wao wana hiyo faida ya kufanya vizuri.
Okay. Evans, kumekuwa kuna huu mjadala wa kati ya Selemani Sopu na Nasoro Saadun kwenye timu ya taifa.
Yeah.
Yaani kama kuna watu wengine wanatamani Sopu wacheze, wengine wanatamani kumuona Saadun inaanza, yani kidogo kumekuwa Na ile maoni tofauti juu ya wachezaji hawa wawili. Kwa upande wako unafikiri nani ambaye anapaswa kubaki kwenye kikosi cha kwanza, kuitwa kuwa kwenye kikosi cha kwanza, au tuone au tubaki na hii kile kile ambacho anakiamini mwalimu hivi sasa?
Mimi naamini kile ambacho anakiamini mwalimu. Sopu ana deserve kuanza mbele ya Saadun kwa sababu Sopu amekuwa anaofa vitu vingi sana. Kasi alionayo, uwezo wa kuthubutu pia kupiga, kukokota mpira kukiwa kuna walinzi. Ni mchezaji ambaye amekuwa anajiamini kufanya vitu vingi kiwanjani, na ndio maana unaona anapata nafasi ya kuanza kwenye kila mchezo. Kuna wachezaji wengi wako nje wanaweza kucheza kwenye hilo eneo, ila yeye anacheza ni kwa sababu amekuwa ana faida zaidi hao watu wengine. Tumeona baadhi ya michezo ambayo Saadun amepata nafasi ya kucheza, watu hawajaona kitu kikubwa ambacho wamekiona akiwa na Azam. Kwa hiyo mimi naamini bado Suleiman Sopu ana deserve kuendelea kubaki pale alipokuwa, na akiwa anasaidiana na kina Clement Mzize, namna ambavyo wanapishana kwenye hayo maeneo. Unajua inatengeneza pia wakati mgumu kwa walinzi kufanya marking. Kimda ambao wewe unawaza kumkaba Sopu yuko katikati ya kiwanja, yuko kwenye box, unamkuta hayupo eneo hilo, unakutana na Clement Mzize au unakuta hilo eneo halina mtu. Ikianza kufanyika movement ya mpira kwenda pembeni, wewe unakuja kushtuka tayari kafika kwenye 18. Ukipigwa mpira, kasi alionayo, ana uwezo kukimbia. Kwa hiyo mimi naamini kwangu bado ana deserve kuendelea kubaki hapo, na ni kikosi ambacho pia kimetupa sisi matokeo kuanzia mchezo wa kwanza. Ni hawa kina Sopu. Kwa hiyo bado naamini kikosi kile kile kinaweza kutupa kitu kikubwa zaidi.
Na kingine kiza, mwalimu anatazama mchezo katika jicho la kiufundi.
Okay.
Mashabiki wengi wanaujaji mchezo katika mtazamo wa kihisia.
Ndio.
Unanielewa? Na hawa ni watu wawili tofauti. Wenyewe wataangalia huyu mbona hajafanya vizuri, lakini baada ya yule kuingia alifanya vizuri. Kuna mshabiki mmoja nilikuwa namueleza kwamba hichi kikosi ambacho nakiona kwenye CHAN, maandalizi yalianzia Karatu. Sijui unanielewa? Sopu Nado ni watu ambao walikuwa wanapata nafasi ya kucheza. Ilika pia alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Unanielewa? Kwa hiyo ninachokimaanisha hapa ni kwamba mwalimu anapokuwa anapanga timu anazingatia vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni balance ya timu. Lakini cha pili, hutaki kupanga wachezaji ambao wanafanana sifa ama wasifu. Lazima upange wachezaji ambao wana wasifu tofauti tofauti. Mfano ukimwangalia Sopu na Saadun wakitokea pembeni Juma, hao ni wachezaji ambao kwa sifa wanafanana. Ni wachezaji ambao wanapenda sana mpira mguuni. Lakini ukimwangalia Sopu ni aina mchezaji ambaye kwenye kikosi chetu kwenye eneo la ushambuliaji, yeye na Clement Mzize ndo anaweza akakuofa ule uwezo wa kushambulia nafasi muda wote hata kama hana mpira mguuni. Kwa hiyo kuna timu unakutana nayo unahitaji mchezaji ambaye anaweza kanashambulia nafasi muda wote. Na hata ukiuliza viungo, mtu kama Faisal Mudathir, ukamwambia ni ipi ni option sahihi uwanjani ukiwa na mpira, atakwambia ni mchezaji ambaye anakimbia kwenye nafasi, na sio tu kukimbia. Ukimfuatilia vizuri Sopu, mara nyingi huwa anatengeneza muunganiko kati ya nafasi na muda. Utakiwa kukimbia muda wote. Inaweza ikawa nafasi ya kukimbia, lakini ikawa muda ukawa sio sahihi wa wewe kushambulia ile nafasi. Kuna muda unaotumia kwamba huu ni muda sahihi wa mimi kushambulia nafasi, na hata viungo anajua kwamba huyu mchezaji anaanza kufanya movement. Kwa anachohitaji ni kupata mpira akiwa kwenye nafasi, na hata akiwa anashambulia nafasi sio kila wakati atapewa mpira. Kuna wakati mchezaji anakimbia uwanjani ili kuwatengenezea mazingira chanya wachezaji wengine ndani ya uwanja.
Kuna kitu kimoja tumezungumza wote yenyewe vitu, kila mtu amezungumza vizuri sana. Kitu kimoja kinawatofautisha hao watu pia ambacho na mimi nakiongeza,
Ndio.
unajua kuna wakati tunapokuwa na mpira tunashambulia. Once tunapokuwa na mpira tunashambulia, na tunapokuwa hatuna tunazuia.
Yeah. Tunazuia.
Sasa wakati wote, nyakati zote hizo tunacheza mpira. Tunapokuwa hatuna mpira pia tunacheza.
Sure.
Yeah.
Ila wakati huo ndio wakati mgumu kwa sababu tunahitaji kuzuia. Kwa hiyo go back waangalie Sopu na
Nado.
Saaduni.
Yeah. Mchango wao kwenye kuzuia
Nani anayekupa mchango mzuri wakati hatuna mpira?
mpira. Yeah.
Sawa? Kwa sababu tukiwa tuna mpira hapa, you all spoke about tuna mpira.
Yeah.
Tunataka kwenda. Na mimi niwaambie hao ni wachezaji wazuri kweli, wanalingana kwenye wakati hatuna mpira. Na wakati mwingine unaweza ukawataka wachezaji wakusaidie hata kama wana aina inayofanana kwenye kucheza, kwa sababu sisi mpira wetu tunacheza kwa kutegemea tuta exploit nafasi kwa haraka na kurudi.
Yeah.
Sisi sio watu ambao tunatoka with total football, boom boom boom, twende kidogo kidogo tuwabembeleze watu. No.
Sisi tuna watu ambao kuna space unatumbukiza, kuna mtu anakimbia fasa, tunaenda tunafunga, tunarudi.
Kwa hasa kwenye mabadiliko.
Sawa, transition.
Yeah.
Lakini sasa tunapokuwa hatuna, tunafanyaje ili watu na sisi wasitupige tukio?
Unahitaji wachezaji wenye ustahimilivu
Tunahitaji watu wawe haraka pia kwenye kurejea na kuingia kwenye zile tundu kuhakikisha kwamba hapo mpira hautopita.
kurejea, wanafunga njia.
Ukiwaangalia watu wawili, you'll come back to me kwamba Sopu is more energetic and productive kwenye eneo hilo kuliko ni mwenzie.
Yeah. Sopu anakupa huo ufanisi.
Lakini kwenye kucheza kwa kwenda mbele, Sadun is magician,
Master.
Yeah,
unajua
Yeah.
sure.
Mguni is good, lakini tukipoteza tunafanyaje?
Yuko vizuri.
Na tunahitaji kuwa wengi, tunahitaji kuwa in numbers pia kwenye kuzuia. Kwa inawezekana walimu wameangalia vitu vingi tu.
In short ni kwamba unachomaanisha Sopu ni mtu ambaye anaathiri mchezo kwenye awamu zote. Tofauti na Saaduni, ndio hicho ambacho alikuwa anakizungumzia Jemedari. Na for me namuona Sopu kama athletic zaidi. Ni mtu ambaye ana nguvu, kasi, na ndio maana ana uwezo wa kwenda mbele na kurudi nyuma kwa uharaka sana. Lakini pia kama ambavyo Juma nilikwambia, Sopu anaweza kukupa option nyingine ya namna ya kumtumia ndani ya timu. Sopu ni mtu ambaye kama Jemedari alivyokuambia kwamba kuna muda Stars wanaweza wakawa hawapo katika nafasi nzuri ya kumiliki mchezo ama kumiliki mpira, wakawa katika nafasi ya kuzuia, lakini unapohitaji kufanya mabadiliko, aidha kujibu shambulizi kwa uharaka zaidi, Sopu ni mtu ambaye unamhitaji kwenye aina hiyo ya football.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa kabla Juma hujauliza swali lako, juzi tumeangalia mechi hapa Ashrafu, ambayo kidogo mwalimu alibadilisha twist kidogo
Yes.
Yeah.
wachezaji kwa sababu ilikuwa ni mechi ya mwisho na mechi ambayo haina uzito sana.
Sure.
Lakini natamani tumzungumzie kidogo Pascal Msindo.
Pascal Gaudence.
Yes. Ana uwezo wa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza endapo timu itakuwa ina shida labda kwa upande ule wa Zimbwe kidogo, labda Zimbwe imepata shida yoyote.
No worries, anaweza. Why not?
Mwalimu anaweza katwist kidogo angalau kwa mechi zinazofuata.
Yani kama unajua kila timu kunakuwa na wale regular starter, unanielewa? Lakini kama mchezaji amepata changamoto kuendana na hiyo mechi, yes, backup yake iko pale. Pascal Msindo anacheza kwenye ile namba bila shaka, lakini kwa sasa hivi kwa namna mwalimu ambavyo ameitengeneza ile timu, Shaba yuko pale na anacheza na anamzidi vitu vingi pia hata Pascal Msindo. Kwa hiyo tunakubaliana wote kwamba ataanza Shaba ikitokea kuna hiyo changamoto, and then Pascal anacheza bila shida.
Okay, mambo mazuri zaidi, na nikikumbushwa na neno wa KG Town pale, anasema mkandarasi ni mtu anayefanya kazi ya ujenzi kwa uzoefu, yani ni mfanyakazi asiye na cheti cha chuo ila kazi anaijua vizuri.
Na huyo kanjanja sasa.
Mbona kama
Bana,
Ana
kaizungumzia kwenye nani
mbona kama
cheti.
fulani ya kubeza sana.
sasa hana cheti vipi? Sasa wewe sikanjanja wewe?
Huyo kanjanja.
Hapana bana, sio hana cheti. Ana cheti. Ana cheti namna gani?
Bwana, sisi tukatweza utu wa watu bwana. Hebu tu confirm.
Mimi kuna mtu kaniambia mkandarasi kwa Kiingereza ni constructor.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.